Ndugu zangu katika iman, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yajtahidu fil ashri al-awakhir min Ramadhana, akijitahidi katika kumi la mwisho kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairiha, kinyume na anavyojitahidi kutokamana na masiku mengine. Haithu kana ya'takifu fiha, kwa namna alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya ibada ya i'tikaf ndani ya siku 10 hizo, wayataharra lailatal qadri khilalaha, na akijitahidi na kufanya bidii kuutafuta usiku wa cheo kupitia masiku 10 hayo ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana idha dakhala al-ashru, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapobahatika kulipata kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, shadda mizarahu, hujifunga kibwebwe. Hiki ni kinaya, maana yake hujitahidi kufanya ibada mbalimbali, hujitahidi kutekeleza kheri mbalimbali. Wa ahya lailahu, na vile vile anahuisha usiku. Wa aiqadha ahlahu, na vile vile anawaamsha watu wake au familia yake katika kuitekeleza ibada. Kinyume na leo, Ramadhani huwa inapomalizika au kukaribia kumalizika, ndipo Waislamu tunapofanya uvivu katika ibada mbalimbali, ndipo Waislamu hufanya uvivu katika kufanya kheri mbalimbali. Na ukitaka kulijua hilo, angalia pale Ramadhani ilipokuwa mwezi umeandama, vipi Waislamu walikuwa na bidii katika masiku ya mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini kadri Ramadhani inapoelekea kumalizika Ramadhani hiyo, Waislamu wengi wanarudi nyuma katika masala ya ibada, kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo alikuwa akijitahidi katika kutekeleza ibada mbalimbali na kuiamsha familia yake watekeleze ibada mbalimbali kwenye kumi la mwisho katika huu mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2024. Muslim kaipokea kwa nambari 1174. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 4713. Fayambaghi ala almuslimi, inampasa kila Muislamu aljiddu walijtihadu, afanye bidii na kujitahidi fi ibadati llah, katika ibada ya Allah jalla fi ula, wa alla yudayyi'a sa'ati hadhihi al-ayyam fi al-lahwi wal-abathi, na wala asijaribu kuzipoteza hizi saa ambazo zipo katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan kwa kupitia mambo ya mchezo na mambo ya kipuuzi mbalimbali. Fa innal mar'a, hakika ya mwanadamu, la yadri la'allahu la yudrikuha maratan ukhra, Hawezi kufahamu, huenda ikawa ndiyo mara yake ya mwisho kulipata siku 10 hizi ambazo kwamba tuko nazo za mwisho. Huenda Ramadhani nyingine asibahatike kuzipata siku 10 kama hizi. Kama unajua ya kwamba mimi sina uhakika na sina guarantee ya kwamba nitakuja kuzipata siku 10 hizi za mwisho katika mwezi wa Ramadhan, katika Ramadhani inayofuata ya mwaka ujao, basi unatakiwa uwajibike katika masiku 10 haya ambayo umeyapata. Hii ni nafasi ya dhahabu, uyafanye mambo ya kheri na ibada mbalimbali. Fahina idhin yandamu haithu la yanfa'u nadamu. Ukiipoteza nafasi hii, huenda mwakani ukashindwa kuipata nafasi hii, ukaanza kuijutia nafasi hii. Wakati huo majuto hayawezi kukusaidia na kitu chochote.